Tukatoe twende.
Twende wote tukatoe twende.
Twende wote tukatoe twende.
Twende wote tukatoe twende.
Twende tukatoe.
Twende.
Twende tukatoe.
Twende. Twende tukatoe vipaji kwa Bwana.
Twende tukatoe.
Twende.
Twende tukatoe.
Twende. Twende tukatoe vipaji kwa Bwana. Twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe vipaji kwa Bwana. Twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe vipaji kwa Bwana. Haya ndugu, twende mbele ya madhabahu, tukatoe chochote kwa Mungu wetu.
Twende wote tukatoe.
Twende wote tukatoe, twende.
Twende wote tukatoe.
Twende wote tukatoe, twende. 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 Twende tukatoe vipaji kwa Bwana. Twende. Twende. Twende tukatoe vipaji kwa Bwana.
E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuzipokea dhabihu zetu sisi taifa lako, utujalie kupata katika sakramenti takatifu hayo tunayoungama kwa imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tushukuru Bwana Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana sisi watoto wako tulikuwa tumetengwa nawe kwa dhambi, umependa kutuunganisha tena nawe kwa damu ya mwanao na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasi taifa lako tukishaunganisha na umoja wa Utatu Mtakatifu, tutambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kutukuza hekima yako kuu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu tukisema kwa furaha: E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumba nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa weza Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wale wachi ukakusanya watu kwako, ila toka maujio wa jua mateo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili ziwe kuwa mwili na damu ya mwana Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaheni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaheni unywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka mateso ya mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya sadaka uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaulisha mwili na damu ya mwanao, tujaze na Roho yake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenyewe mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenyewe na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Ulimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto na maaskofu wetu Polikarpi na Metodi, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na tukufu wote daima na milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana. Komunyo kwa watu kwanza, tunaenda wote wawili hapa, alafu kule na mimi sema. Tazameni, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Amina.
Mtazamaji wa TBC1, tunasali Jumapili hii ya leo na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Kwaya hii inayoimba ni kwaya pamoja kutoka parokia hii ya Maria Imakulata Upanga.
Bwana awe nanyi. Mungu aliye ya faraja zote awajalie amani na baraka siku zote za maisha yenu. Awaepushe na mashaka yoyote na kuithibitisha mioyo yenu katika mapendo yake. Awajaze imani, matumaini na mapendo, mfanikiwe katika shughuli zenu hapa duniani na mjaliwe kufika katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo Jumapili hii ya leo umeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Misa leo imeongozwa na Padre Mario ambaye ndiye paroko wa kanisa hili, na kwaya ambayo imetumbuiza katika misa hii ya leo ni kwaya pamoja kutoka kanisa hili la Maria Imakulata Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Niliyokuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha ni Mary Hondo. Tunakutakia Jumapili njema na Mungu akubariki. Usikose kuungana nasi tena Jumapili ijayo katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Asante na kwaheri.